Sasa tunaelekea zetu kule Tanga ambapo tunakutana na Mwanga Juma au Juma Mwanga Juma, vyovyote unavyotaka kumuita unakuwa unapatia. Mwanga, habari ya Tanga? Kunani huko? Umekimbia? Mwanga eh? Mwanga nakuita ndugu yangu, habari ya Tanga, nini kinaendelea huko? Mbona unataka kuniaibisha mbele ya skrini hapa ndugu yangu, vipi tena? SZIFF inasemaje?
Tanga unajua anaweza akapotea ghafla akarudi.
Tanga hii eh?
Hii Tanga.
Hadi nisahau.
Ulisahau?
Aya.
Oh.
Mwanga upo?
Mwite ndugu yangu, endelea kumuita asikie huko alipo eh.
Mwanga. Mwanga baba, Tanga hiyo waja leo.
Urudi.
Urudi ng'o. Hata kwenye TV umepotea.
Mm.
Mwanga, habari ya Tanga, SZIFF inasemaje huko? Basi chakula papa kwanza tuongee.
Kwa ujumla tunasema mambo ni mazuri. Baada ya Morogoro, sasa tuko mjini Tanga hapa. Tuko hapa tunaendelea baada ya mji kasoro bahari.
Kasoro bahari.
Sasa tuko Tanga. Waja leo wanasema siku hizi mambo yamebadilika, kurejea majaliwa, lakini tumeshaanza kazi inaendelea hapa Makarius katika mji wa Tanga.
Naam, watu wamepokea vipi ujio wenu hapo Tanga?
Wasiwasi.
Naam.
Kwa kweli mapokeo ni makubwa sana hapa mjini Tanga. Toka asubuhi tumekuwa tukishughulika na kusajili kazi. Watu wamefika kwa wingi, wengi wako location, wanasema kazi hizi tutazileta, tunajaribu kuwapa elimu. Kuna kazi ambazo tayari tunakusanya COSOTA na bodi ya filamu, hata sasa hivi wako bize pale wanaendelea na kusajili watu.
Naam, tofauti ni ipi umeiona kati ya mwaka jana na mwaka huu katika uelewa wa kuleta hizi kazi?
Na mwasi, kimsingi tofauti ni kubwa sana. Mwaka jana tulikuwa tunapata kazi kubwa ya kuwashajihisha wao kulijua tamasha na wakati huo huo kuleta kazi zao. Ilikuwa inatupa kazi sana. Sasa hivi kazi imekuwa ni nyepesi. Mtu anakuja amefuata vigezo na masharti. Mtu anakuja moja kwa moja na flash yake, anasema hii ni kazi yangu. Wengine kwa hofu wamelazimika kuja kutupa taarifa kwamba tuko location, na hata mkitaka kushuhudia tunapofanya kazi location, tunawakaribisha mje muone tunaendelea kuziandaa kazi. Basi nao tunajaribu kuwaambia muda bado mnao, kama ni wiki mbili ukimaliza kazi tuletee kazi yako kwa mujibu wa kufuata taratibu ambazo tunawaelekeza. Wasiwasi.
Naam, kingine kikubwa ni kwamba tofauti ya kazi zenyewe sasa kwa maana ya quality kwa zile za mwaka jana na mwaka huu, kuna tofauti kubwa au bado quality ni ile ile, hasa kwa upande wa technical, wa utengenezaji wenyewe wa hizo filamu na ubora wake umeuonaje?
Kakawasi, sina shaka kwa sababu huo ni upande wangu pia. Filamu nazokutana nazo sikutani na vile vitu vyenye vitu vyetu vile vya kitaalamu tunasema flicker, interlace, sikutani nazo. Watu wamejitahidi, watu wamekaa kwa maedita, watu walimuelewa mshajiishaji wa mwaka jana, kichwa cha kazi alikuwa akitoa kwa mifano. Watu kazi ni nzuri kwa kweli.
Sawa sawa. Na ni lipi ambalo unawaambia wakazi wa Tanga? Mnaondoka Tanga lini? Leo hii hii au bado mpo mpaka kesho? Na mwisho wa kukusanya kwa Tanga itakuwa ni saa ngapi?
Kimsingi tunafungua dirisha letu la kukusanya kazi saa 3 asubuhi, na baada ya hapo tunaendelea nao mpaka saa 10 jioni. Tutakuwa hapa leo, kesho na kesho kutwa tutaanza safari ya kuelekea mkoani Arusha, nako tutakuwa na ratiba kama hii. Kimsingi sisi kwa ujumla wake kazi yetu kubwa katika tamasha la sinema zetu msimu wa pili, tunachokisisitiza ni kuleta kazi. Kazi zikiwa zinaingia kwa ubora wake, sisi ndio shughuli yetu kubwa. Kimsingi watu wote popote pale walipo, hata kama wananisikia sasa hivi, watu wa Tanga, kwa sasa tuko Tanga, tunaendelea kukusanya kazi hapa Makarius Relini. Wasi.
Mpaka lini?
Sawa sawa. Mimi moja la mwisho nauliza, Morogoro mkaa siku mbili, inakuwaje Tanga mnakaa siku tatu? Kuna nini hapo Tanga ambacho kinawafanya mkae muda mrefu hivyo?
Wanasema waja leo kurudi majaliwa. Nataka kujitahidi kushindana na hii hali, lakini huenda tutakamilisha bwana Wasi, sio na wasiwasi.
Mwambie ile siku ya kuondoka, siku ya kuondoka. Mwanga, unanisikia vizuri? Siku ya kuondoka uhakikishe crew yako imekamilika.
Naam, nakusikia.
Uhakikishe crew yako imekamilika siku ya kuondoka.
Naam.
Eh?
Asante, asante, asante. Halima.
Naam, asante sana Mwanga kutoka kule Tanga. Ndio hali halisi, ndio raha yenyewe ya SZIFF hiyo. Lakini nashukuru ya kwamba watu wameweza kuwa waelewa na kuweza kuleta kazi vile inavyotakikana. Hii inaonyesha chachu kubwa kwamba SZIFF ya mwaka 2019 itakuwa ni moto. Umeona pale Mwanga iko vizuri.
Na uzuri ni kwamba kama ambavyo wanasema sasa hivi kidogo kumekuwa na utofauti na mwaka jana.
Tofauti
Kazi zinakuja watu wakijua kabisa kwamba tunapeleka kazi, kazi inatakiwa ni aina gani, na vitu vya eneo.
Kazi ndio
Kwa hiyo inakuwa kidogo inakuwa na urahisi kwamba zile nenda rudi nenda rudi hakuna.
Rudi nenda rudi hakuna.
Alafu pia hata ile katika kuangalia ipi bora nako kunakuwa na urahisi pia.
Sasa sawa sawa. So umemsikia mzee wa Afrika pale kwamba zile Afrika sijui vitu vya ndani sana vile.
Mimi pale sijaelewa hata kimoja, yani nimesikia tu.
Utakiwa umesikia tu. Sawa sawa.